Ni aje wadosi wangu popote mlipo, mkobie gota gota. Unajua najaribu kuzungumza jinsi ambavyo vijana hawa wa Gen Z wanazungumza. Sometimes unakuta wanatumia lugha ingine, usipokuwa makini hautaweza kuielewa. Anyway, nilikuwa nawauliza mko aje, mko salama? Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa lako tukufu la Kenya. Ladies and gentlemen, mimi sitaweza kuchoka kuwapasha as long as nimeketi kwa hichi kiti na nyinyi mnaendelea kunipea support ya kupiga subscription na wengine kununulia credit, sina budi ya kuwapasha, sina budi ya kuweza kufanya utafiti kabla sijaweza kusogeza kuja kwako. Kwa hivyo ni kope lako sikio. Gen Z, popote ulipo, jipigie makofi. Take your one second, clap for yourself. Akina mama zetu, baba zetu, popote mlipo, clap for yourself, yani jipigie makofi. Vijana wa Gen Z wameweza kufanya kazi nzuri na tumeanza kuona matunda yake. Kwa hiyo matunda ya hiyo kazi. Kwa hivyo akina mama, akina baba, wapigie makofi. Nanyi akina baba, akina mama, nasi tunawapigia makofi kwa sababu karibu wiki 2 ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana hapa nchini, mmekuwa mkiwapea moyo, mmekuwa mkiwasapoti. Hata nyinyi wakati mwingine mlikuwa mnajitokeza kukashifu hii serikali kwenye mambo ambayo tulikuwa tunasema kwamba misuse of state taxes hatutaki, overspending hatutaki, corruption hatutaki, overtaxation hatutaki. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa nguvu kabisa. Mbona nimeweza kuomba mjipigie makofi vijana wa Gen Z pamoja na akina mama na baba zetu? I think sio mimi peke yangu nimeweza kuliona hilo, ama ni mimi peke yangu? For the last 2 weeks President Ruto hajawahi toka hapa nchini. Jamani, is that not an achievement? Hajawahi toka hapa nchini. Alikuwa amezoea at most siku nyingi kabisa ambazo anakaa hapa nchini ni siku hizi 3. Anakuja, anawapanga, anawatengea, anawagawia, kisha unamshtukia amepanda ndege ameenda. For the first time 2 weeks amekuwa nchini. 2 full weeks hajawahi toka. Ni vile anaogopa kwamba huenda akaweza kutoka nchini, akirudi arudi kama raia. Hawezi akatoka hapa nchini the way situation ilipo. Vijana wa Gen Z wanaandamana. Hata penye anaenda, kumbuka kwamba maybe kama anaenda Amerika, hata Wakenya Amerika wanaandamana. Kama wanaenda France, hata Wakenya wenye wako France na wao wanaandamana because of overtaxation. Na nielewa wapenzi watazamaji, this is what we have been crying for. This is what we have been waiting for. Hatutaki aweza kutoka hapa nchini. Maybe kama anatoka, atoke hata once per month. Sio kwa mwezi anatoka more than 5 times, more than 6 times. For the first time President Ruto hajawahi toka hapa nchini chini ya wiki 2. Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuchanua hivi. Katika ripoti ya msabiti wa bajeti ama ukipenda controller of budget Bi Margaret Nyakang'o ambayo iliweza kutolewa mwezi wa 5, huu ni mwezi wa 6, ripoti ambayo iliweza kutolewa mwezi wa 5, Bi Margaret Nyakang'o aliweza kuwaelezea Wakenya hivi: President Ruto travels internationally and locally, ameweza kutumia 18 good billion chini ya miezi 9. 9 months ametumia 18 billion kupanda ndege kutoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa, kutembea, kujivinjari, akiwa anawadanganya Wakenya nitaenda kuwatafutia kazi za online digital, anawadanganya vijana nitaenda kuwatafutia kazi ya wanaitangaje. Unajua sometimes mimi sichukuliange maneno ya William Ruto serious. Transport, sijui ni labor transportation, akiwa anawaambia vijana kwamba nimeenda kutafuta kampuni nyingi zikuje kuwekeza katika taifa letu.
Ameweza kutumia 18 good billion kutembea. 200 million ambazo aliweza kutumia, ilikuwa mwezi wa tano tarehe 21 kukomboa ndege ya United Arab Emirates akaelekea nayo Marekani. At least now this is what we have been calling for. Reduce the international travels and the local travels. Zile pesa ambazo zinatumika kuweza kusafiri angalau ziwekezwe mahali fulani zifanye kazi. Kwani si Kibaki alikuwa hatembei sana na si alifanya maendeleo? Maendeleo ambayo mpaka William Ruto yeye mwenyewe anasema kwamba hii serikali inataka kuiga mfano wa Mwai Kibaki. Kama wanataka kuiga mfano wa Mwai Kibaki, number one, let them cut their travels. Sasa imagine kama hizi 18 billion ambazo tuliweza kuambiwa President Ruto aliweza kutumia chini ya miezi 9 kutembea nazo. Kwanza Margaret Nyakang'o hakukuwa ameinclude hii 200 million ambayo Bwana Ruto aliweza kukodisha ndege akaenda nayo Marekani. Now let's say 18.2 billion hizi zenye aliweza kutumia kutembea nazo. Ukiweza kuangalia hapa nchini Wakenya wanayo matatizo. Endapo President Ruto alikuwa anataka kuweza kulisogeza ile taifa la Kenya mbele jinsi ambavyo amekuwa akiwadanganya wananchi, number one, angereduce hizo safari zake. Let's say chini ya miezi 9 aache kutembea, maybe atembee mara moja. Hizi 18 billion ambazo alikuwa ametumia, ukiangalia tuko na matatizo kwenye mahospitali. Nimedanganya ama nimesema ukweli? Tuko na matatizo kwenye mahospitali penye hapana madawa. Unaenda maybe umeweza kulengwa, umepatikana na ugonjwa fulani, hospitali wanakuambia kwamba hatuna madawa, wanakuandikia unaenda kununua. Endapo angepunguza hizo ziara zake zenye tulikuwa tunataka apunguze, and for the first time amekuwa hapa nchini wiki mbili, hizo pesa zingesaidia kununua madawa hospitalini na zingine zibaki. Number 2, endapo angekata hizi safari zake, hizi pesa 18 good billion, hawa vijana wa Gen Z ambao wanaandamana, most of them wamemaliza maybe diploma, wamemaliza degree, wamemaliza certificates, lakini hawana ajira. Hizi 18 good billion ukibudget kwa mwaka moja, hizi ni pesa ingine mzuri sana, unaweza ukaajiri hawa vijana kwenye kazi ambayo wanaweza wakafanya kipindi ambapo wanategea waweze kupata zile kazi ambazo waliweza kusomea, sio kuweza kuambia mjengo. Mjengo kwa nini? Hizi 18 good billion ukiweza kuangalia Mr. Uhuru Kenyatta had a good plan. Ilikuwa inaitwa vijana mtaani. Unaenda tu ukiwa na kawaya kako. I was the beneficiary of kazi mtaani. Ulikuwa unaenda na kawaya, unadunga dunga tu hivi, unaokota okota makaratasi, unapata pesa zako per week. Hata kama ni 3500, 4000, hizo ni pesa ingine nyingi sana kuliko vijana kwenda kuengage kwa masuala ya wizi. Endapo angereduce hizi safari zake, 18 billion zingesaidia mahali pakubwa kuweza kuunda ajira kwa vijana. Vile vile hizi 18 billion kama zingetumika kuelekea kusafiri, zingepunguza taxes, kwa sababu I'm very sure kwa ile budget yake, hii budget kama hii ya finance bill, kuna penye wameweza kuallocate some billions za kutembea. Endapo watapunguza zile some billions za kutembea locally and internationally, automatically finance bill ingekuwa imereduce na wananchi hawangeenda barabarani. Am I lying? Number 2, endapo hizi 18 billion ambazo aliweza kutumia angeacha asitembee, zingesaidia wapenzi watazamaji kuweza kupunguza gharama ya maisha. Hizi pesa zingekuwa directed to Linda Mama program ambayo ilikuwa imeanzishwa na mke wa Uhuru Kenyatta, lakini serikali hii ilipoweza kuingia mamlakani iliweza kuscrap that Linda Mama program. Endapo Mr. Ruto kipindi ambapo walikuwa wanaunda budget Wangepunguza hizi 18 billion ambazo walikuwa wametenga kando kuweza kutembelea, kwenda kujivinjari, kupanda ndege na kukunywa juisi, tunge reduce what we call overborrowing, because tunaunda bajeti, ladies and gentlemen, yenye hatuna hizo pesa. Unapata kwamba maybe kama tuna collect 3.1 trillion per year, hizo zingine zenye zimebaki juu ziweze kujaza 4 trillion, almost 900 billion. Unakuta kwamba hizo tunaenda kukopa. Endapo tungetoa hizi 18 billion za kutembelea, utapata kwamba tumeweza kufanya nini? Tumeweza kupunguza madeni ambayo tunakopa. For the first time President Ruto hajaweza kutoka hapa nchini Kenya kwa wiki 2 because anaogopa. Na vijana wa Gen Z, nyinyi ndio mmeweza kufanya haya maendeleo. This is what we have been calling for. This is what we have been yearning for. Tukiambia serikali reduce kutembea, wanatuambia kwamba wanaenda kutafuta kazi. Kazi gani? Hatujawahi iona. Another thing, after now reducing the travels, overspending, tunataka tupunguze what we call misuse of money, misuse of taxpayers money. Now hiyo ndio tunataka tuweze kuingilia mahala ambapo unapata kwamba eti Statehouse inapewa 400 million kuweza kununua magari kila mwaka. Magari gani inanunuliwa 400 million aina ya Lexus? Eti President Ruto anapewa mapesa ananunua saa ya 7 million. Hizo pesa za 7 million zingetumika maybe kuna sehemu kama vile Turkana, Ukambani, penye kuna ukame, tuende tu drill maji wananchi wakunywe, kuliko kuelekeza 7 million kununulia mtu saa, expensive clothes. Hizo pesa zenye anawalipa wabunge waweza kupitisha mswada wa bajeti, angekuwa ameweza kufanyia wananchi kazi, ameweza kutumia hizo pesa kuweza kureduce karo. As we speak, wanafunzi ambao wataenda shuleni Septemba na waonee huruma sana wa vyuo vikuu, karo imeweza kuongeza because aliweza kususpend what we call student university capitation. Endapo ange reduce misuse of Kenyan taxpayers, aweze kureduce overspending ya kutembea, Kenya hii tungekuwa tumepiga hatua. So vijana wa Gen Z, msiogope, mtu asiwatishe. Mahakama ilisema hakuna kukamata mtu because anapiga serikali msasa. Mimi niko hapa, siogopi, nitakuwa napiga hii serikali msasa kupitia kwa hichi kituo, kupitia kwa hii kanda. I'm speaking to millions, I'm speaking to thousands of people, ili tuweze kupiga hii serikali msasa. Wa reduce pesa ambazo wanatumika, waache kumisuse Kenyan taxpayers. Hizo pesa zinaweza zikasaidia mahali. Nimedanganya ama nimeongea ukweli, ladies and gentlemen? Kama nimeongea ukweli na umeweza kuniwatch mpaka hapa, niambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 nijulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa, tafadhali si uniambie tu taifa ambalo ulipo. God bless you. Let's meet to the next video.